The families of four of the five abductees that were captured during Christmas season, because their release brings a sigh of relief to their families. Remember, Billy's father was recently in court and he really demanded that his child should be released so that he spends a new year with his child. And it's a good news for him because his child has been found safe and sound. They requested privacy, or they requested not to speak to the media apparent at the moment because most of them are really traumatized with the experience of abduction rather, and they are not going to talk to the media. But going forward, we hope they are going to open up and tell us what really took place during the abduction season. We will be waiting once the abductees or the guys who are abducted, the boys who are abducted and have been freed, will be able to speak to the media so that we get the first-hand experience of what they went through the 2 weeks that they've been missing or they were abducted. So we are going to wait and listen to their testimony or to listen to their experience during abduction. There is a lot we believe to learn from their experience. Away from that, Peter Salasya is taking no prisoners to one John Waluke. Remember, recently John Waluke was in the media saying that the youths who have been abducted did so themselves, or they are self-abducted. The remarks that really irked the youths of Kenyans and including Peter Salasya. He said that as a youth himself, he felt very offended with the remarks that John Waluke said regarding the youths. Remember, John Waluke was arrested or has been at Kamiti 2 years ago, and he has experienced the bad test or the bad experience of our prisons. During his interview with one local media channel, John Waluke said that he will never, or he would never wish his worst experience to go, his worst enemy rather, to go through the worst experience he had in Kamiti. And it's no surprise, or it's really shocking, because the same Waluke came out recently strongly and said that the youth are abducting themselves. The remarks that really irked the youth of this nation. There's a video that I want us to watch of one Peter Salasya trying to hammer some sense to John Waluke. Let's watch this video.
Asanteni sana. So nikiwa hapa kwanza nataka niseme watu wa Trans Nzoia asanteni kwa kutupatia kiongozi mzuri, kiongozi Natembeya, si ndio? Na pia nikiwa hapa nataka nishukuru pia tuko na gavana yuko hapa, Gavana Lusaka. Mimi nikiwa nimesimama hapa, nasimama hapa kama kijana na kijana ambaye anatetea vijana wenzake. Nikiwa hapa nataka nitangaze, kwa sababu nilimsikia Mheshimiwa Waluke ukiongea kule Bungoma, ati ukiongea kama chairman wa Western, ukiongea matope pale, jinsi ya kwamba ati vijana hawauliwi, hawakui abducted, ati hiyo ni story zao. Nataka niambie wewe Bwana Waluke, wakati ulikuwa katika jela, mimi Peter Salasya nilitoa statement nikasema nitatembea uchi usipoachiliwa, lakini sikuwa najua ya kwamba natetea mtu ambaye hajiheshimu mwenyewe. Nataka niulize, usipojiheshimu wewe hautaheshimika. Na kuanzia leo wewe sio kiongozi wetu, wewe ni mtu wa raia kama mwingine. Na mimi nikiwa hapa nataka niseme wale viongozi wa Kenya Kwanza ambao wanaongozwa wakisema ati wazazi waende waongee na vijana wao, waache kuandika kwa mitandao. Mimi ni kijana, ndio ukiona hawa vijana wadogo hao, na nataka niambie wale wakina Atwoli na wengine ya kwamba hawa vijana wameona rais umepotea mwelekeo, ufanyii kazi vijana venye wanataka, ndio na kuandika katika mitandao. Wewe Atwoli, Atwoli, asante mheshimiwa, nyamaza kidogo, ni muhimu sana. Atwoli, nataka nikuambie leo, wewe unakula pesa ya NSSF. Pesa ya NSSF mmepandisha. Hakuna siku ambaye umetetea workers wakati wamekuwa wakinyang'anywa pesa kwa payslip zao, alafu leo hii wewe ndio unataka kuanza kuambia.
Wa rais wa Kenya, nataka nikuulize kwa heshima kubwa sana, mwambie rais awache mambo ya kiburi, asikize sauti ya vijana, na akisikia sauti ya vijana, vijana watamheshimu. Lakini akiwa na kiburi, wataendelea kumtusi, apende asipende. Na mambo ya abduction ikiendelea, revolution inakuja Kenya na hawataizuia. Otherwise, asanteni sana, na mheshimiwa huyu tuko naye katika committee ya agriculture, lakini nataka nimwambie leo kabla nikae chini, kuna hiyo maneno ambayo rais anatembea nayo ati vaccination ya ng'ombe. Mambo ya vaccination na ng'ombe, kwa sababu tunajua Kenya inaongozwa na sheria. Mimi nashindwa hiyo pesa ambayo anasema anaenda kuvaccinate ng'ombe imetoka wapi? Kwa sababu hata sisi kama committee ya agriculture hiyo report haijai kuja tukafanya public participation ndio twende tuangalie mambo ya ng'ombe. Sasa hiyo ni uongo ya rais, anaendelea kudanganya Wakenya. Hata hiyo pesa hakuna mahali iko, ni mastori tu zake zake zake. Otherwise, asanteni sana. Mama Rose, Mama Doris, niko na kitu yangu kidogo nitaacha hapa. Asanteni sana.
After watching the video, you will understand that how people forget so quickly, because John Waluke was in prison and Peter Salasya and Babu Owino are among those people or those MPs who visited him requesting for a review of his conviction or a review of his sentence. And lucky to him, the judge reviewed the sentence and he's now a free man. He's now a free man. He's walking free. So it's a rather unfortunate for him to come out and say that the youths are doing what he called self-abduction, or they abducting themselves to get some sympathy. It's really unfortunate incidents or really unfortunate remarks from one John Waluke. Thank you guys for watching, and if it is your first time on my channel, please, please, please do not leave without hitting that subscription button so that when I do subsequent video, you'll not miss out on my next video. Thank you guys and have a lovely day.